هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Hawa ni madistractors, sio mashehe. Unasimama kwenye mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuchafua watu. Hana elimu, na kama na elimu natangaza kwenye muhadhara huu, namtaka aje hapa, wallahi wa billahi, kama atatoa dalili hata moja ya kuthibitisha kwamba tunayeyafanya hapa hayaswi, hayamo kwenye Uislamu, mimi nafunga huu muhadhara na timu yangu yote, nitaambia wenzangu tuondokeni tuiache Mtwara, endapo kama atatoa dalili na akatushinda. Narudia tena, si shekhe, ni muhuni katika dini, kwa sababu unaona hichi kitabu nimekishika hapa. Hichi kitabu ndugu zangu wa Mtwara, sikilizeni, hii ni Qur'ani mpya imetengenezwa, fake Qur'an. Imetengenezwa na wale maadui wa Uislamu, inaitwa Eli's Holy Quran. Nimetoa Marekani katika mji wa Tennessee, na ni miongoni mwa mipango imepangwa Waislamu kuvurugwa katika dunia. Na kuna watu walipandikizwa katika kusoma chuo cha Madina University, wallahi nakwambieni, na hao watu ni mafreemason na sio Waislamu, na wanajifanya ni Waislamu, wanajifanya mashehe. Mungu akipenda siku ya kesho nitamwaga kila kitu kwenye uwanja huu, semeni inshallah. Na nitatoa dalili na aina zao za kuwajua. Angalia kwenye hizo dalili nitakazosema, ukiona shekhe huyu anayo, ujue huyo ni miongoni mwa makundi yale, ni watu wameletwa, na hawa ndio wanayesababisha ugaidi. Na ndio maana Waislamu tunaonekana sisi ni watu wa hovyo, tunaonekana Waislamu sisi ni watu wa vita vita, tunaonekana sisi Waislamu ni watu wa mapigano, tunaonekana sisi Waislamu hawa ndio kazi yao, na ni makundi maalum yameandaliwa na wanajificha kwenye misikiti wakiwaambia watu. Na ndio maana wakitokea watu ambao wanayefanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu, wao huwa ni wa kwanza kusimama na kuwakashifu na kuonyesha kwamba hawa sio Waislamu. Dalili zao nitaeleza kesho, na nitaeleza kitabu hiki kimesimamiwa na kina nani na hawa watu wamepanga nini. Hii ni Qur'ani fake imetengenezwa, inaitwa Eli's Quran. Ukiangalia hapa nje utaona kwanza kuna alama ya nyota, na hii nyota iko hapa katikati, ina pembe sita. Katikati ya nyota ikawekwa msalaba, chini ikawekwa mwezi. Ina maana ni mikakati imepangwa dhidi ya dini ambazo zile zenye kitu kinachoitwa monotheism, the oneness of God, la ilaha illa Allah. Kesho patachimbika. Wewe kama ulikuwa hujui basi unachezea watu, sio. Naomba tuelewane sawa sawa. Tusemeni inshallah. Tumepokea ripoti njema sana, ripoti nzuri kwamba wako mashehe wetu, wazee wetu ambao wametuzungumzia kwa vizuri kabisa, wamelipokea jambo, na hawa ndio mashehe wanafaa kuthaminiwa, kwa sababu kitu ya kwanza, wallahi tuna furaha sana sisi kuja Mtwara. Hii Mtwara ina historia kubwa sana. Unajua kinachosumbua watu ni roho mbaya tu, kwamba mbona yule anafanya vile mimi sifanyi. Kuna wengine wanaumia kwa sababu tu ya huu mkutano kuwa watu wengi. Wallahi nakwambia, tutaeleza haya mambo inshallah kwa kina kesho. Mtume Muhammad.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟